Ya Simba iko pazuri. Nafikiri itakiwa ule mchakato ukamilike tu. Ndio changamoto kubwa ambayo naiona ipo. Kwa maana ile Simba Sports Club Company Limited lazima ikamilike, kwa maana ya kwamba assets na liabilities ziwe transferred kwenye kampuni kutoka kwenye klabu. Na baada ya hapo itakuwa kampuni halisi, na mengine yote yanayozungumzwa, sijui pesa haijawekwa ndio itawekwa, sababu kama haijakamilika ile, ina maana haijawa kampuni kamili. Kampuni ishakuwa registered BRELA, lakini mchakato lazima ukamilike wa kuhamisha hizo assets na liabilities kutoka kwenye klabu kwenda kwenye kampuni.
Kwa sasa tupo kwenye asilimia ngapi kwenye huu mfumo sasa wa mabadiliko?
Nafikiri 80%. Kwa sababu kikubwa ilikuwa ni wanachama kuridhia, ambayo ilishafanyika, na serikali kuridhia kwa maana ya kurejista ile katiba iliyofanyika. Sasa hizi zingine hizi ni process zilichelewesha. Kwa mfano wakati wa kutafuta hati, ilikuwepo ya Bunju ishapatikana, hati moja ya jengo Msimbazi ilipatikana, ile nyingine ilibidi itafutwe kwa sababu ya ilikuwa haionekani. Mara leo mzee anasema ipo, mara anasema haipo, mara vipi, kwa hiyo ikabidi ipatikane na imeshapatikana. Lakini kwa taratibu nyingi za serikali lazima zifanyike ili kuweza kuhamisha hizo assets na liabilities. Na kuna kamati, bodi iliamua kuteua kamati specifically kwa ajili ya kufuatilia hiyo. Kwa hiyo naamini wakimaliza hiyo, kila kitu kitakuwa sawa na Simba itabadilika, na nafikiri baada ya hapo nahisi itakuwa ni klabu ya mfano ya watu kuja kuiga, kwa sababu tatizo la vilabu hivi vikubwa hivi ni stability. Stability ndio tatizo kubwa sana, stability na continuity na mwendelezo. Sasa ukiwa klabu hazina stability zitayumba sana. Leo unakuwa na mwenyekiti Magori anarani miaka 4, anafanya vitu ABCD, lakini kesho kwa uchaguzi unafanyika, anakuja kugombea bwana Heka, anakuja na mtazamo tofauti kabisa na anafanya ABCD, migogoro, vurugu. Kwa hiyo hata ku attract capital kwa maana ya sponsors inakuwa kazi sana. Lakini leo tunajua kabisa mwenyekiti wa bodi ya Simba ni Mohamed Dewji kwa sababu amewekeza 49% ya shares amenunua pale. Kwa hiyo nitafanya uchaguzi wa wajumbe wa bodi. Kwa hiyo mtu akifikiria kujiassociate na Simba anamfikiria kwanza uongozi wa Simba uliopo na vision, anamuona Mohamed Dewji. Kwa hiyo hata wanachama wa kawaida, hata followers wa kawaida, kama huyu mfanyabiashara mkubwa amefanikiwa kwenye biashara zake, definitely akiwa mwenyekiti wa bodi ya Simba ambayo ndio inarani Simba, uwezekano mkubwa ni kwamba hiyo klabu itafanikiwa.
Kuna vitu ambavyo watu wanajiuliza bado.
Cha kwanza, yeye ataweka pesa 49%. Lakini cha pili, hivi kwa mfano sisi tuko 7,000 wenye 51. Sisi tuko 7,000. Je, tukimteua mmoja wetu pale ana asilimia ngapi?
Kwenye 51. Nakuwa 51 vile vile.
Hawezi kuwa 51, kwa sababu 51 tuko 7,000. Ile pinch, the feel ya pesa. Mimi Magori ni mmoja wapo wa 51, sawa? Mimi si mwanachama wa Simba.
Ndio.
Leo ndio nakuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba. Hii Simba ile kiyumba mimi nimepoteza nini?
Hujapoteza kitu.
Mohamed yeye mtu mmoja, sawa?
Ndio.
Kampuni yake moja ameweka ngapi?
Ndio. Shilingi.
49%.
Ndio.
Sisi tuko 7,000 mfano. Tumeweka ngapi? Kwanza tujaweka. Na tumepewa bure kwanza 10.
Hiyo ni asset.
Hatujaweka chochote. Then hizo tuangalie hizo zilizobaki hizo 41 tutazitafuta vipi? Labda tukisema kila mwaka tuchangie 10,000 10,000, tuwe tunaziendeleza endeleza. Sasa ule uchungu, sawa? Na feel mimi mwenye hiyo katika sehemu ya 51, ule mmoja aliyeweka 51. Nani amebeba mzigo pale?
Yule kule, yule mmoja kwa sababu kaweka na pia invest.
Yule mmoja kaweka mmoja peke yake pesa. Na huko mbele ya safari inaweza ikatokea, kwa mfano wanachama tukaamua bwana, katika hizo 41 tuwauzie Vodacom 10. Sawa. Katika hizo 41 tuwauzie Azam 10. Sawa. Chances are hakuna atakayemkaribia kwa wingi shares za nani?
No.
Za Mohamed. Sio kama mnanielewa.
Yes, ndio.
Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba Mohamed, whether you like it or not, kama mtu mmoja ana majority share. Sisi kwa wingi wetu ndio tuna hiyo 51. Na ilikuwa ni busara wakati wanachama wanapitisha ile kwamba bwana huyu mwenye 49 ni bora awe mwenyekiti kwa sababu yeye mwenyewe peke yake ana 49. Uchungu atakaopata ni tofauti na sisi 7,000 ambao tuna 51 kwanza za maneno. Kwanza 10 tumepewa bure, hizi zingine hizi inabidi tuzitafute tutazijaziaje over a period of time. Kwa hiyo kiuhalisia sasa hivi ni kwamba Mo ana 49, wanachama wana ngapi? 10.
10.
Hizo 41 ni za kwao, lakini haijulikani watakuja kuzijaza vipi. Walizonao hakika wanazo kwa umiliki ni 10 tu. Sasa hizo 41 ziko allotted kwao. Sasa watazijazaje? Wataingiza wanachama wapya walipie, invite corporate bodies walipie, lakini ni kwamba yule mwenye 49 haruhusiwi kuja tena kwenye, hakuna mtu ambaye atamiliki Simba kwa zaidi ya 49%. Ndio katiba inavyosema. Kwa the maximum ni 49%. Kwa hiyo mwingine yote atakayekuja zitakuwa chini hapo.
Chini, ndio.
Na Mohamed hawezi kutoka kule akaja huku tena. Kwa sababu akija huku naona atazidisha ngapi? 49% na hairuhusiwi.
Ndio. Je,
Subscribe MCL Digital.